Tumeagizwa kusambaza upendo kama kawaida, kama tulivyoanza zoezi letu awali kabisa, na tumeshafika shule ya sekondari ya Ngomai kwa ajili ya kuendelea na zoezi letu la kusambaza chakula kwa watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu. Kama tulivyoanza awali kabisa kukuelezea, naamini unatufuatilia vizuri na unajua ni kitu gani ambacho tumekuja kukifanya siku ya leo hapa katika sekondari yetu ya Ngomai, au sio bana? Hii ndo eneo la shule ya sekondari ya Ngomai na tutakuonyesha jinsi tunavyogawa haya magunia kwa watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu. Tutakabidhi kwa walimu kwa sababu si tunajua taasisi kama taasisi, wasimamizi wakubwa ni walimu na ndio ambao wametutafutia hawa watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu. Tunaamini tutawakabidhi hapa ili kuendelea na ziara yetu ya kusambaza upendo kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, masuala ya lishe, au sio bana? Tupo hapa na tunaendelea kuonyesha mazingira ya shule ya sekondari ya Ngomai. Twenzetu. Yes, haya ndo mazingira ya sekondari, shule yetu ya sekondari ya Ngomai. Hii ndo shule ya kata ya Ngomai na haya ndo mazingira kama tulivyokuambia. Kikubwa zaidi kilichosababisha tunafika hapa ni kuendeleza zoezi letu la ugawaji wa lishe kwa watoto yatima ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na kumbuka hii sadaka tumefanya harambee kwa ndugu jamaa na marafiki wote, na tumeungana kwa pamoja na tulipata takriban ya gunia 35 na tunagawa katika shule tano, au sio? Kama tulivyokuambia katika kata ya Ngomai tunagawa shule zote tano, na hapa sasa hivi ziara yetu ipo katika sekondari yetu ya kata ya Ngomai, yani shule ya sekondari ya Ngomai. Tupo hapa na tunaendelea kukuonyesha zoezi lote ambalo linafanyika hapa shule ya sekondari ya Ngomai. Lakini kumbuka tupo na Castony TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kujua taarifa mbalimbali za kijanja ambazo zinaendelea kukujia wewe mtazamaji, au sio bana? Endelea kutusapoti na sisi tutaendelea kukupa huduma bora kabisa. Castony TV ni habari ya mjini. Chao.
Nadhani sasa nimkaribishe afisa elimu kata kaimu ili aweze kuendelea na taratibu zitakazokuwa zinafuatia hapo.
Habarini za asubuhi walimu. Kwa majina naitwa Selemani Yusufu, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Manyata, pia ni kaimu afisa elimu kata ya Ngomai. Mbele yenu tumekuja na wageni kutoka ngazi ya kata tukiongozwa na mtendaji wa kata pamoja na mheshimiwa diwani na watu wa chama. Lengo ni moja, wamekuja kutusalimia na kuongea na wanafunzi wanaotegemea kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha pili na kidato cha nne. Kwa hiyo nitamkaribisha mtendaji kata aweze kututambulishia wageni alioambatana nao ili waweze kuzungumza machache, ambapo tutapata na nyie maoni kutoka kwenu ili tuone nini pa kurekebisha na wapi pa kuongeza zaidi. Karibu mtendaji kata.
Asante. Kwa majina naitwa Arnold Sewando, ni mtendaji wa kata hii ya Ngomai. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia kuwa hai, lakini tumepata nafasi nzuri ya kukutana kwa ajili ya kutiana moyo kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Ngomai, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu walimu kwa namna ambavyo muonekano wenu ulivyo, uwepo wenu. Kwa kweli, kwa uwepo huu inaonyesha kabisa kwamba Ngomai inakwenda vizuri. Kwa hiyo ninawaombea kwamba muendelee kufanya kazi vizuri, tupate matokeo mazuri kama mwaka jana tulivuka, maana tulitoka mbali sana, japokuwa sio ilikuwa nzuri sana, lakini ni nzuri kwetu kwa Ngomai, kwa sababu huko nyuma tulikuwa washikamkia. Kama tulikuwa washikamkia, tukafika mahali tuko namba karibia za kumi kumi, tunakwenda kwenye mamoja, basi ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo moja, kutiana moyo, kuwatia moyo wanafunzi wetu wa kidato cha pili, kidato cha nne, na kuwatia walimu moyo kwamba tuko pamoja nao, kwa sababu maendeleo yenu ni maendeleo yetu na maendeleo yetu ni maendeleo yenu. Kwa hiyo sisi sote tunafanya kitu kimoja kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kiuchumi na namna zozote zile zinazoleta mafanikio katika jamii. Kwa hiyo mbele yenu hapa tumekuja, mpiga picha huyu anaitwa Cosmas Mkalawa, lakini tunaye Yona Mkalawa pia kijana wetu mhamasishaji wa mambo ya maendeleo ya kijamii kwenye jamii yetu ya Ngomai. Amekuwa kipaumbele sana, anafanya mambo makubwa sana kuisaidia jamii ya Ngomai, na kupitia yeye akahamasisha wanatimu wa Yanga na Simba wakaamua kuchangia lishe mashuleni, wakachangisha magunia 35 ndani ya kata yetu kupitia yeye Yona Mkalawa. Kwa hiyo magunia hayo leo ndio tunayasambaza. Tumeanzia Manyata, tumetoa gunia 7. Hapa Ngomai mtapata gunia 7. Tukitoka hapa tunakwenda Ngomai Msingi watapata gunia 7, Saigoni watapata gunia 7 na kule Chilangilizi watapata gunia 7. Lakini kupitia huyu kijana ambaye anatoka hapo ni mhamasishaji mzuri anaitwa Yona Mkalawa. Kwa hiyo kwa sababu yeye anaendelea, mimi sina zaidi la kuongezea, lakini niombe muwe na ushirikiano, mpendane. Mkipendana mkashirikiana, mtashirikiana vizuri na mtazaa matunda mazuri ya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo nimkaribishe Yona Mkalawa, hebu useme machache, baadaye aseme mwenyekiti, alafu tuendelee. Karibu.
Asante. Elimu safi. Walimu mpo? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Kama alivyoongea mtendaji wa kata, tulikuwa na kampeni ya tumeagizwa kusambaza upendo, na hii kampeni tulianzisha kwa ajili ya kuwasapoti watu wenye mahitaji mbalimbali, na kubwa kwa msimu huu tukaona tunaweza tukawasaidia watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kupata lishe mashuleni. Tunaunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya kuendelea kuwahimiza wazazi kuwachangia watoto wao lishe shuleni. Kwa hiyo na sisi tukaona kama vijana tuendelee kuisapoti serikali na kuendelea kuendeleza kampeni yetu ya tumeagizwa kusambaza upendo. Tukaweka bonanza la mashabiki wa Simba na Yanga kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya mahindi, nafaka kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, na tunashukuru Mungu alitusaidia tukafikisha kiasi cha gunia 35 ambazo tumekubaliana kwa pamoja kuja kugawa katika shule tano za kata ya Ngomai, na tumeshatoka hapa Manyata, sasa hivi tupo hapa sekondari. Kwa hiyo hapa tutatoa gunia 7 na mifuko ya sabuni mifuko 4 ambayo Mheshimiwa Diwani amejitolea kwa ajili ya kuwasaidia watoto hapa shuleni wale ambao wapo kambini ili waweze kufanya usafi. Lakini tuna mfuko mmoja wa kutoka kwenye kampeni hiyo tumeagizwa kusambaza upendo, kwa hiyo tutakuwa na mifuko 5 ya sabuni. Kwa hiyo niwashukuru sana walimu na tunawatia moyo muendelee kufanya kazi. Sisi tunaamini mnapofanya vizuri hichi mlichokileta katika kata yetu ya Ngomai, na sisi tunatamani tupate watoto wetu wa kata ya Ngomai ili waweze kutusaidia na waweze kusaidia sehemu nyingine na taifa zima kwa ujumla. Nawashukuru sana, sina mengi zaidi ya hayo, tumeagizwa kusambaza upendo. Asante.
Asante, tumkaribishe mwenyekiti wa kijiji chetu cha Ngomai ambaye hii ni sehemu yake ya utawala na maendeleo yote mnayoyaona hapa tangu yameanza amekuwepo ndani ya uongozi, ameshiriki akiwa mwenyekiti wa kitongoji kwa muda mrefu. Kwa hiyo kijiji hiki wakati kinaingizwa kuwa kata, shule hii inaletwa, yeye alikuwa kiongozi. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye shule hii, na sasa hivi ni mwenyekiti wa kijiji awamu ya pili. Kwa hiyo nimkaribishe na yeye aweze kusema machache, alafu tuendelee. Karibu.
Elimu safi. Mimi napenda kushukuru sana kwa jitihada za shule ya sekondari Ngomai. Maana ya kusema hivyo kwa sababu dalili, ishara naziona kuwa mpo pamoja, mmefungamana, na nazidi kuwaombea muwe na mshikamano ili Tuweze kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Maana yake mshikamane. Hili ambalo darasa lina mitihani mwaka huu form 4, muweze kupata alama ambaye inayoleta tija, kuepukana na miaka ya nyuma iliyotoka kushika bendera nyeusi. Lakini kuanzia mwaka jana, mwaka huu naona mna mshikamano mzuri, na nataka niwape moyo kuwa mshikamane ili mlete matokeo mazuri. Lakini cha pili, darasa la form 2 mwaka huu nao nafikiri wana mitihani. Nafikiri mshikamane, muwe pamoja, kusiwe na mpasuko wowote, ili hao nao watoto wavuke kwenda kidato cha tatu, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, au aidha wanasema mkiwa na mshikamano pasipokuwa na mpasuko, basi maendeleo, hiyo sehemu itakuwa na maendeleo. Kama alivyosema Tajikata, ni kweli mimi shule inaanza, mimi nikiwa mwenyekiti wa kitongoji, hivyo nimeweza kwenda nayo mpaka leo hii nimepokea nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo ishara zote za hapa kuna amani, hapa hakuna amani nazijua, kwa sababu kama utawala nimekuwa kidogo mzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo ninaomba muwe na mshikamano kama sisi tulivyoshikamana baina ya washabiki wa Simba na Yanga. Mimi ni mwana Simba, hata Simba inapofungwa na shikwa na majonzi makubwa sana, kwa sababu imeniingia moyoni, Simba imeniingia moyoni. Na vile vile watani zetu nao wa Yanga nao ndo sasa hivi wako sauti ya juu, lakini hatuleti mpasuko ule wa kugombana, bali tuna ushindani ule wa kimaendeleo wa kusemana, lakini tunasemana tukiwa na vipointi pointi fulani, afu tunajadili zuri. Leo ndio maana leo tumeleta lishe ya wale watoto wanaishi mazingira magumu, gunia 7 kama alivyosema mwenyekiti wangu wa shule ya msingi Ngomai Bwana Yona Mkalawa, na kuna mifuko ya sabuni ambaye 4 katoa mheshimiwa diwani, na mfuko mmoja ulitokana na bonanza tulioliweka lililosababisha gunia 7 leo tunagawa hapo. Kwa hiyo nafikiri ninawaombea mwe na mshikamano huo huo ili tupate shule yetu kidogo, tukienda wilayani pale tupate zawadi. Mimi nafikiri nitakuwa sina mengi sana ya kusema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ukikuta walimu wamekaa kama hivi, wanaonyesha kwamba ni upendo hali juu kweli kweli. Kwa nini tena jamani tusifaulishe form 4 pamoja na form 2? Kwa nini? Kwa nini tusifaulishe? Kwa jinsi mlivyokaa namna hii hapa. Ni mapenzi ya aina yake. Ndugu zangu, sisi ni watu moja kutoka kuwatia moyo. Hatuna zaidi ya yote, ni kuja kuwatia moyo. Kama hamasa ilikuwa imetolewa kwa ajili ya kupata riziki kwa watoto ambao wenye mazingira magumu, lakini pia Mheshimiwa Diwani akazingatia usafi kwa mifuko 4 ya sabuni pamoja na huu mwingine 5 kuja kuwapa moyo walimu pamoja na labda na wanafunzi. Lakini kubwa yote kwa lile ambayo inayokuja mbeleni kwenu, kwa sababu mbeleni kwenu kuna vita. Mlikotokea huko mpaka form 1 mpaka form 2 mpaka form 4. Sasa hapo mbele sasa kuna shughuli. Ndio kuna shughuli. Lakini lengo kubwa walimu wetu tuwape moyo sana. Nyie vijana ambao mmetoka huko, hongereni sana. Mmeacha shughuli zenu mkaona mje huku. Wapo wao wasaidieni hawa vijana ndugu zanguni. Huu ndio ukweli, wasaidieni kabisa vijana. Kile mlichopewa ninyi kule basi na wao mwasaidie huku. Na sisi siku nyingine Simba ya pia si watu wakumbuke. Hivyo ndivyo ilivyo. Ninyi mmesoma kwenye mashule kwingine, lakini hamkulenga kama tuko na kina Obedi hapo ametoka Kilimanjaro. Kwa hata na ninyi mmetoka makwenu huko, hamkulenga kwamba mtakuwa Dodoma hii. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe kiongozi wangu wa chama. Sisi kama alivyosema mtendaji wa kata, sisi kwenye protokoli yetu sisi tuko watu watatu. Tuna mwenyekiti wetu ambaye ni msimamizi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia yuko mtendaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kikatiba mimi ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Karibu kiongozi.
Elimu safi, habari ya mchana. Labda ndugu zangu walimu wengi wamesema, mimi tu binafsi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru, lakini pia kuwapongeza kwa sababu tumefika hapa kwa muonekano, ina maana ni sehemu yenye amani, na sehemu ambayo ina amani mafanikio yatapatikana. Mwalimu, niwapongezeni sana, sababu tunapokuwa kwenye vikao vya halmashauri kule wilayani tunaona changamoto kwenye baadhi ya shule, kesi zinakuwepo pale, lakini kama hapa zipo basi inaonekana ni ndogo, zinaishia ndani. Nadhani kwenye ofisi ya kata Tungeweza kuzipata. Lakini tupo na msafara na Mheshimiwa Diwani ambaye ni msimamizi wa shughuli za serikali katika kata hii, yupo kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakagua na kuona maendeleo ya wanafunzi wetu hususan wa kidato cha pili, lakini pamoja na kidato cha nne, kwa sababu tunafahamu na tunatambua kwa kipindi hicho alichonacho ni kipindi cha mitihani, wanatakiwa kupewa moyo, wanatakiwa kuhamasishwa. Lakini na imani kwamba kazi ambayo walimu mnaifanya, wenzangu wamesema ni kazi nzuri sana, na tunategemea mwaka huu kama tulivyoona walimu wanafunzi, basi na wakwetu nao baadaye waje wawe walimu wanafunzi kwenye maeneo mengine. Na niseme walimu tuko pamoja, lakini pia tunashirikiana na tumeongozana kama alivyomtambulisha ndugu yetu Yona Kiduku ambaye ni mhamasishaji wa mambo mengi katika sehemu za kijamii, na serikali yetu inasisitiza lishe mashuleni. Kwa hiyo tumemuunga mkono kwa bonanza ambalo amelifanya na tumeshirikiana naye kwa pamoja, na ndio maana leo mnaona tuko naye hapa, na wenzangu wamesema hatutoishia hapa, tutaendelea kufanya hizi kadri itakavyowezekana. Lakini pia niseme, niombe wale walimu wanafunzi, niwaambie karibuni sana Ngomai. Miongoni mwenu nadhani kuna mmoja siku moja tulisafiri naye, nadhani wewe, nikasema tutakutana huko unakokwenda, mimi ni mwenyeji wako, karibu sana. Baada ya kusema haya, nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ambaye ndio msimamizi wetu wa kata na ndio msemaji, lakini amekuwa na utamaduni huu kila mwaka, na hizi lazima tuseme. Wamesema tuwasemee viongozi. Tunapomsemea Mheshimiwa Rais tunakwenda kumsemea Mheshimiwa mbunge, lakini pia lazima tumsemee na Mheshimiwa diwani wa kata hii. Amekuwa ni kipaumbele sana, amekuwa ni kichochezi cha elimu katika kata yetu kama wenzangu walivyosema. Hilo tenki mnaloliona hapa ni juhudi za Mheshimiwa diwani, lakini na mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo mimi niseme kwa pamoja na kwa ujumla tuendelee kumwombea Mungu. Ni watu wachache wenye moyo wa namna hii, tuendelee kumpa sapoti ili tuweze kukuza elimu kwa watoto wetu. Lakini mwisho niwaombe walimu, jamani, mjitahidi na sisi watoto wetu baadaye wakaonekane kama wanavyoonekana kwenye maeneo mengine. Asanteni sana. Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Elimu safi, Yanga na Simba safi. Jamani, hapa mna wapenzi wa Yanga na Simba ndugu zangu walimu, ina maana mshangilie Simba na Yanga. Simba safi, Yanga safi. Mimi binafsi nawashukuru sana walimu namna mlivyokuwa na umoja, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu wote na pamoja na walimu wangu kutoka Chuo Kikuu Dodoma. Lakini kilichotuleta hapa ni kuwafariji walimu pamoja na wanafunzi. Tulikuwa tunatamani sana mwalimu au mratibu kutoka hapa tuweze kuongea na wanafunzi wa form 4, hasa wa form 4, maana wa kidato cha pili hawa bado nyie mtaweza. Lakini kikubwa zaidi niwaambie ukweli walimu.
Tuna ngapi form 4? 76.
Nilipofanya mgawanyo wa wanafunzi 76, ina maana kila mwalimu anawapikia wanafunzi 4. Sasa itakuwa kitu cha ajabu kwa nyinyi walimu mliopo hapa kufeli. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa bodi miaka iliyopita, tulishawahi kuwa wa pili kiwilaya. Sasa nilikuwa natamani kabisa walimu safari hii, hebu tufanye overtake, yani wale waliotuzidi wale tuwapite. Hivi kwa nini tushindwe? Kwa sababu ukitengeneza dhamira kuwa inawezekana, inakuwa. Na wakati kwa mwenyekiti wa bodi nilikuwa na haya ili darasa hili madarasa mawili na yale pale, mimi ndio msimamizi. Ile maabara mimi ndio msimamizi kwenye ujenzi, sio kwenye umalizaji. Uviko ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo unakuja kuona nilikuwa najipangia niweke viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo walimu kiamua na mkiamini mnaweza mkatenda. Lakini leo bahati njema au nzuri tumekuja ndugu yetu Yona Kiduku. Huyo ndio mhamasishaji wa kwanza kwa mwaka huu. Ametengeneza bonanza. Tumeshukuru sana, mpe makofi ya kweli kweli. Huyu bwana alichokifanya ni kikubwa. Amehamasisha sekondari, mmepeleka michango yenu, lakini mchango ile ile tungesema irudi ile ile, maana yake ingekuwa hamna tunachokifanya. Tulichokifanya tukatengeneza mgawanyo. Hata kama mtu atoa shilingi 10,000 basi tupeleke chakula. Kwa hiyo alipokusanya kile chakula wanaiona tumepata gunia 35, gawanya kwa shule 5 gunia 77. Kwa hiyo ndio tunazogawa sasa. Lakini 9 10 kama alivyosema mwenzangu, mimi nimekuja na mifuko minne ya sabuni kwa ajili ya wanafunzi wa form 4 na nyinyi walimu.
Maana nikiwabagua nitakuwa ajabu, pamoja na nyinyi walimu. Baada hapo huyu jamaa tena kuna mfuko ameongeza pale kwenye ile bonanza, tuna mfuko mitano. Sasa mwalimu yuko hapa, mratibu yuko hapa, mtaona mfanyaje kwenye mgawanyo. Chakula kile ni cha shule nzima, hakina mgawanyo kwa watu fulani. Mnakula walimu pamoja na wanafunzi. Sawa walimu? Mnanielewa vizuri? Lakini 9 10 tumeamini kwa 100% safari hii mtafaulisha wanafunzi hao kwa kiwango cha juu. Mimi nawashauri jambo moja walimu. Kuna walimu wanafanya hili mradi. Hapo unamkomesha nani? Unapoteza CV zako. Kama unapiga mwingi, watu wanakuangalia kwa yule mwalimu sasa awe ndio. Sasa kama unapiga unavyotaka, ndio maana utabakia vile vile. Hata hawa jamaa zangu ambao wametoka chuo kikuu kuja kufanya field huku, mkifanya kweli tutapata maisha hapo. Yaani bidii yako, unajua bidii yako ndio utendaji wako wa kazi ambao watu wanakuangalia. Lakini kama una bidii, watasema yule mwalimu basi tutafundisha. Nilikuwa natamani kuona kabisa walimu nyewe siku nyingine mnabadilika, mnakuwa madio. Kama sio hapa hata wilaya zingine, kama sio hapa hata mkoani, hata pengine kwenda huko TAMISEMI. Kwa hiyo ombi langu kubwa safari hebu mfanye kweli. Ikiwezekana siku nyingine mimi nifurahi nifanye na nyinyi sherehe ya kweli kweli, yani party inaitwa party night. Yani nacheza na viongozi wangu kweli kweli. Natamani sana. Walimu safi. Walimu safi. Mimi sina maneno mengi, mimi ni mafupi tu. Kazi na kala kazi anahitaji tufaulishe. Kwa nini tushindwe? Hawa jamaa ina maana si elimu ndio ile ile. Na nyinyi mmesoma huko kwa shuleni, kwa nini hawa tushinde? Hivi jiulize wewe, kama umekuwa hapa, kazi yako ni nini? Kazi yako ni kupiga mwingi mpaka mwanafunzi kwa nini asielewe? Kama tumefanya hesabu wanafunzi 76 gawanya kwa 17 tumepata kama 4 na pointi. Kwa hiyo tufanye 4. Huyu mwingine anakuwa amekaa pembeni. Nilikuwa natamani sana. Walimu safi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kwanza nafurahi sana viongozi mmekuja, mmetuletea hiyo lishe hapa kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wanaishi kwenye maisha ambayo ni duni. Sasa viongozi, kwa sababu nyinyi ni viongozi wa kata, mnafahamu hao wa raia wa kata hii ya Ngomai, sisi tunapata changamoto moja ambayo kwa wanafunzi wengi ambao hawachangii lishe, tukiwafuatilia tukiwauliza kwa nini hamchangii lishe, kwa sababu tunawafuatilia kuwauliza mazingira wanayotokea, utakuta asilimia kubwa ya wanafunzi wanaishi wenyewe, wazazi wao wamehamia maporini. Kwa hiyo inakuwa ni inatupa wakati mgumu sana. Mtoto anakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 11 hajala na anarudi nyumbani. Kwa hiyo hata ile darasani tunapokuwa tunamfundisha, si wenyewe ukikaa una njaa huwezi kusikiliza, akili haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nyewe kama viongozi tunaomba muwe mnajitahidi pia mnawafuatilia watoto na wazazi wao huko majumbani kwao, maana nyewe ndio mnawafahamu vizuri. Na kuna wale wazazi ambao pia wanaamua tu kutowajibika kuwasaidia watoto wao. Hawa viongozi wa kata hii ya Ngomai, sisi msisitizo wetu tunaomba mtusaidie kwenye hilo jambo kwa ajili ya kufuatilia hao wazazi ambao hawawajibiki kwa ajili ya watoto wao. Asante.
Kwanza nishukuru sana kama mtaaluma mmetuongezea utulivu wa shule. Tushakuwa tunakula hivi kama alivyotoka kusema msemaji aliyopita. Kwa kweli kuna watoto wanapata changamoto sana ya chakula. Sasa kwa sababu hichi chakula ni cha wote, maana yake tuna uhakika hii miezi iliyobaki, labda tuseme muhula huu uliobaki kuanzia sasa hivi mpaka wa 11, nafikiri kutakuwa kuna utulivu wa wanafunzi kwa sababu wote watakuwa wanakula, kutakuwa kuna kubagua tena. Kwa hiyo nishukuru sana, mpongeze Kiduku kwa ubunifu wake, na nimuombe kama anaweza kubuni anifikirie hata mimi anibunie kitu nipate. Baada ya kusema hivyo, mimi kwanza nyinyi mnajua mkiwaona hivi huwa mnanifurahisha. Sasa sijajua mnanifurahisha kwa sababu ni rafiki, ndugu au viongozi, mimi huwa sijui, lakini nikiwaona kwa kweli huwa mnanifurahisha wote. Karibuni sana. Mwe mnatutembelea, sisi tunapata moto kweli kweli mkija kama hivi. Asante sana.
Kwa kweli changamoto hiyo haiko tu sekondari, iko hata mashuleni. Watu wetu huku wana tabia hiyo sana ya kutelekeza watoto, kuwaachia majukumu ya wakuu wa kaya pamoja na baba na mama wote wanaondoka. Kwa hiyo tutakaa na viongozi wenzangu kwa ushirikiano, kwa sababu tuna ushirikiano mzuri. Ninaamini kwamba kwenye wengi kuna mengi tutapata majibu, tutapata njia ya kuwafuatilia hata kama wako mbali kiasi gani.
Hatutashindwa kuwafuatilia, angalau tuwafuatilie wawili watatu, wachukulie hatua ili wengine wajifunze kwa hao kwamba tabia ya kutelekeza familia sio nzuri. Kwa hiyo tumelichukua, tutalifanyia kazi kwa sababu ni moja ya kikwazo kinachorudisha malengo yetu.
Baada ya kikao kifupi kilichowakutanisha walimu wa shule ya sekondari ya Ngomai pamoja na viongozi wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Ngomai, diwani huyo alipata nafasi ya kuzungumza machache na wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajiwa kufanya mtihani wao wa taifa mwaka huu. Na zoezi la ugawaji wa chakula kilichotolewa na wadau kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye mazingira magumu shuleni liliendelea, ikiwa ni sehemu ya jitihada ya kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira bora ya kujifunzia. Nikiripoti kutoka shule ya sekondari ya Ngomai, mimi Constantino Mkalawa, Castony TV.